Mlo usiozingatia kanuni za ulaji umekuwa sababu ya maradhi mbalimbali kwa binadamu yakiwemo vidonda vya tumbo na saratani. Mtaalamu wa virutubisho tiba Abdallah Mandai ametoa kauli hiyo leo Septemba 24 jijini Dar es Salaam katika mahojiano maalum na kituo hiki. Amesema jamii iepuke usasa hususan katika upande wa kula, kwani mlo anaokula mtu kila siku ni kielezo cha afya yake. Amefafanua kuwa mtu aliyenayo anaweza kuwa katika hali nzuri akifuata tu vyakula vizuri ambavyo vipo vizuri katika afya. Hapa akizungumza uasili wa chakula. Namnukuu, magonjwa ya vidonda vya tumbo na saratani ni miongoni mwa magonjwa mengi yanayosababisha mateso makali kwa binadamu na hivyo kumfanya ashindwe kushiriki kikamilifu shughuli za kumwongezea kipato. Amebainisha kuwa jamii inayopenda kula vyakula vya mafuta, nyama nyekundu, sukari na chumvi nyingi ambavyo ni sababu ya magonjwa mengi ibadili ili iingie kwenye vyakula vya asili kama mbogamboga za majani, matunda na ikiwemo matunda pori. Hata hivyo, mtaalamu Mandai amesema tango ni tunda lenye ladha baridi na linastawi kwa wingi kwa wakulima hasa katika maeneo ya bustani pamoja na sehemu zingine nyingi, lakini amesema kuwa kuna faida nyingi sana katika ulaji wa tango. Pia amesema linasafisha utumbo mwembamba na kuutibu kabisa, kuondoa na kuzuia magonjwa ya ini, figo na koo. Namnukuu, kwa kawaida unapokula tango ni vyema usilimenye maganda, licha ya kuwa wakati mwingine baadhi ya matango huwa machachu kidogo, lakini hufaa zaidi unapokula na maganda yake. Ameendelea kwa kufafanua kuwa tatizo la vidonda vya tumbo lisipodhibitiwa kwa umakini linaweza kusababisha saratani ya utumbo ama ya koo. Mandai amesema ili kupata faida zinazonufaisha na tango, unaweza kutengeneza juisi ya tango. Lioshe vizuri kisha anza kuitengeneza juisi yako. Ukifanya hivyo utaweza kujisaidia ama kusaidia afya yako kuwa nzuri zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike.